Kuwa msanii kutokea Tanzania sio mchezo, nakwambia ni competition, yaani ni wimbo baada ya wimbo, na unahakikisha kwamba wimbo unayetoa sio wimbo tu, bali ni hit. So Harmonize amekuwa akiachilia nyimbo baada ya nyimbo na zimekuwa zikifanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Nao Harmonize alikuwa ameachilia wimbo ambayo inaitwa Sherehe siku 4 zilizopita, ambayo iko na zaidi ya watazamaji wanakaribia milioni 1 sasa hivi as we talk. Alafu amekuja akaachilia wimbo moja siku moja ambayo imepita ambayo inaitwa Ujana, pia inafanya vizuri zaidi ya 200,000 panye kwenye YouTube channel, na sasa hivi pia ameachilia wimbo ambayo inaitwa You Better Go. Unajua Rayvanny, yani Harmonize kwa wakati mwingi sana amekuwa akifaulu sana akitoa wimbo ya kizungu inaweza kuenda sana, kama alitoa wimbo ambayo inaitwa Never Give Up ambayo ilikuwa ni wimbo ya kimataifa. Nchi nyingi wamekuwa wakipiga challenge na kutumia wimbo kama motivation. Okay, akakuja akatoa wimbo ile ya break up yenye alikuwa amewachwa na mpenzi wake ambayo ilienda sana, pia ni ya kizungu. So Harmonize amekuwa na bahati sana ya kutoa nyimbo za kizungu na ziweze kuenda sana. So sasa hii what do you think ambayo hii wimbo yake ambayo inaitwa You Better Go? Now pia msanii kutoka Tanzania pia Zuchu hajabaki nyuma, yani ni competition. Zuchu pia ametoa wimbo mpya ambayo inaitwa Pwita ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. So kuwa msanii kwenye level ambayo wasanii wa Tanzania wapo sio mchezo, yaani lazima kila usiku uwaze kuhusu wimbo mpya, na iwe tu sio wimbo, bali ni wimbo ya kitaifa, wimbo ambayo itawakilisha nchi. What do you think about Tanzania and their competition musically? Niwachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.